Katika kile kinachoonekana kuwa mzozo wa kisiasa huko Mandera Kaskazini na Mandera ya Magharibi, wenyeji wa wilaya mpya ya Banisa huko Mandera ya Magharibi waliamkia shambulizi lililowapokonya uhai baadhi yao. Shambulizi hilo lililotokea mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo kwa wanaukoo wa Degodia uliwaangamiza watu watano, ajuza mwenye umri wa miaka 80 akiwa mmoja wao pamoja na mtoto mwenye umri wa miaka 8 waliuawa kwa mtutu wa bunduki, huku wengine 17 wametoweka wasijulikane waliko. Mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohamed alijumuika na wanaukoo wa Degodia alasiri ya leo kwenye mkutano na wanahabari hapa Nairobi na kukemea kitendo hicho.
Walifahamia asubuhi saa 2:30 ikiwa wanapiga manyumba mabomu, napiga risasi watu. Waliokufa hapo ni watu 5.
3 people were seriously injured and they are bleeding out there without no help from any government agencies.
Walivamia watu maskini ambao hawako na arms mahali ambayo inaitwa Juruko, ambao ni part ama ni iko katika tarafa ya Malkamari, Banisa district, ambao hiyo town ni inakaliwa na jamii ya Degodia.
Information we have is that a militia from Ethiopia did attack a town in Banisa district called Juruko, and that 5 people were killed. We are very disappointed with the security efforts by the Kenya government, because this was information that was with the security apparatus for the last 1 week. We have had this problem for about 8 months now, from January this year, and really it's not a surprise.
Inadaiwa kuwa kipo kikosi cha wapiganaji kiitwacho Garre Defence Force ambacho wapiganaji wake walipewa mafunzo na majeshi ya Kenya pamoja na majeshi ya Ethiopia kwa nia ya kujiunga na vikosi vya serikali ya mpito ya Somalia TFG ili kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini sasa wapiganaji hao wamewageukia wenyeji wa wilaya ya Banisa, swala kuu likiwa mvutano wa kisiasa kuhusu utawala wa kaunti ya Mandera. Frank Otieno, KTN Leo.